Genesis chapter 4, verse 1 to 10.
Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonono za wanyama. Bwana akamkubali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumkubali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ungetenda vyema, hungepata kibali. Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Mstari wake wa 8, Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwanjani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
Amen. Bwana asifiwe. Our Father and our God, we come before your presence. We thank you for your word. We thank you, Jehovah, because you are our King. We thank you, Lord God, because you have anointed us, Lord God, to be in your presence. Mũthamaki mwega, ngĩaria kiugo gĩkĩ, tuĩkaga kũndungata na kũrũgamia kĩhoto gĩaku thĩinĩ wa wĩra waku, thĩinĩ wa rĩtwa Yesu Kristo twahana twetĩkia. Amen. Bwana asifiwe. Nataka tunene kidogo still relating to mambo hiyo ninasema ya kujua Mungu na kuaminika na kuwa watu wale wanajua Mungu wanakuwa na nguvu. Bwana asifiwe. Na hapa ninataka kuleta kitu ya sacrifice. Na Abel na Cain, hawa watoto wamezaliwa na wameanza kugrow. Hatujui ni nani aliwasomesha mambo ya kutoa. Bwana asifiwe. But hii ni kitu ambayo walikuwa wamejua. Kwa sababu ikiwa hawakuwa wanajua, Cain hangeambiwa yake haijatoka vizuri. Unless tuseme Mungu ni unfair. Lakini Cain alipoambiwa yake ile ametoa si mzuri, kwanza hakusema wewe Mungu haangalii vizuri, ni mzuri. Kwa hivyo ni kumaanisha aliitikia ile ametoa si mzuri, si mzuri. Na ni kumaanisha standard ya kutoa ilikuwa iko. Bwana asifiwe. Na kutoa ni kuzuri. Haleluya. Kutoa ni kuzuri. Lakini kwa kutoa unatoa kiasi ile inahitajika itolewe. Unanielewa? Kwa kutoa, if I ask you 500 shillings, unipatie 200, si umetoa? Lakini umetoa ile tulikuwa tumeagana. So kwa hiyo kutoa umetoa 200, ukweli umetoa, but you are still disobedient. Si ndio? Kwa sababu hujatimiza Ile tumeagana. Ngoja nirudie tena. Haleluya. Kutoa kwa hapa, Kain alitoa, lakini kiwango na standard ile ilikuwa inahitajika, alidisobey on that. Are we there? Tukiagana tuwe tunakutanaga saa 4, ukikuja saa 5. Haleluya, Bwana asifiwe. Kukuja umekuja, haleluya, lakini you are still disobedient, kwa sababu masaa ile tulikuwa tumeagana hukufika. And that is why saa zingine in the book of Samuel, ukienda usome, sitasoma kwa sababu masaa yangu si mzuri sana. 1 Samuel 5:22 to 23, around there. Bwana asifiwe. Samuel alisema obedient is better than sacrifice. Kutii ni mzuri kupita kutoa dhabihu. Watu wengi sana wakishika hapo wanaona kama dhabihu haifai. Bwana asifiwe. Wanaona kama dhabihu haifai. But tukiangalia Cain, wao wawili walikuwa watoe dhabihu. Haleluya. Na dhabihu ziko na sababu. Wakati wa leo sitaki kusema mambo ya kutoa sana, lakini mambo hiyo ya kutoa iko na sababu. Haleluya. Na hiyo sababu ikiwa wewe hutoi, haleluya, sababu ile yake haikufikii. That is why Malachi, hata wakiwa watu walikuwa wanatoa, Bwana asifiwe, walikuwa wanatoa manusu manusu, akasema hamtoi yote. Bwana asifiwe, hamtoi yote, na ndio mifuko yenu imetoboka, na ndio mnaona mazao hakuna kwa shamba. Are we together here? Because ikiwa ni kuagana, Bwana asifiwe, kuagana, if it is kuagana, leta buzi ambayo haina madoadoa. Ukileta ambayo iko na madoa ni kweli ni buzi, lakini you have not obeyed. Bwana asifiwe. Ukikata masaa, ukikata pesa, haleluya, ukikata maneno, Bwana asifiwe, ukireduce reports ile ilikuwa inahitajika, haujakamilika, haujakamiliza. And therefore, even as obedient is better than sacrifice, it is because kwa sacrifice, hallelujah, unatakiwa uobey vile sacrifice ilikuwa kwa Samuel. Hallelujah. Kwa Samuel, Saul aliona kutoa ndio anawekelea sana, akaona ameona ati buzi mzuri sana, kondoo mzuri, ati atazitoa. Akafanya Samuel akasirike, amwambie hujui kutii is more important. Bwana asifiwe. Kazi ya kujituma. Haleluya. Kazi ya kujituma si equal na kazi ile umepewa. Umepewa hii, lakini wewe unataka kuonyesha ile ingine. Now, kwa Kain na Abel, sana sana watu wakiwa wanafanya kazi na Umeona sana. Huu ni Kain. Kain ameanza hapa hapo Genesis. Genesis anaanza kuangalia mwingine. Sijui kama mnaona hivyo. Abel kwa kazi ile yeye alikuwa afanye kwa Mungu, Abel alikuwa anakujia wapi? Tunaona nani? Tunaona Petro. Petro anaambia wewe tuza kondoo zangu. Anasema mkubwa, nitatuza kondoo zako. Yesu anaangalia kando kidogo, halafu anamwambia wewe Petro, tuza kondoo zangu. Anasimama anamwambia mkubwa, nitatuza kondoo zako. Yesu anaangalia kidogo, halafu akamwambia ya tatu, Petro, nakwambia tuza kondoo zangu. Akabed kwa mkubwa akamwambia mimi nitatuza kondoo zako, lakini mkubwa, naye huyu ako karibu nawe hapo, kazi yake itakuwa nani gani? Unaona, yeye kazi yake amepewa na anaielewa vizuri sana, lakini anataka kuona wale wengine kazi ile watakuwa anafaa. Akaabua hiyo haikuhusu. Kain hapa amechukia kazi ya brother yake kabisa, ameichukia. And this is a very big lesson kwa maisha. Unajua saa zingine Ajose umeniangalia sana. Umeniangalia. Kuna wengine wanaweka nguo. Wanasema ngoja utaona vile watasikia. Lakini kuna wengine wanaweka nguo tu, honestly. Anaweka nguo tu. He, mwathani akionekana na hiyo nguo. Yani hii nguo ni ya yule yako na sisemi mambo ya nguo, Bwana asifiwe. Na ndio midomo mingi sana ati nimenunua shamba, nimefanya nini? Wa Joseph unanisikia? Nimefanya hii, nimefanya hii. We. Okumenwo. Okumenwo omake. Bwana asifiwe. Abel ameachieve. Hallelujah. Ameachieve. Na hajakataa Kain awe ameachieve, si ndio? Hata wangekuwa wanaingia kila mtu wakati yake ingekuwa afadhali. Apewe reward, lakini Mungu ni kama aliwaita kwa laini. Kuja yako ni mzuri, kuja yako ni baya. Sasa the next thing ni hii yake, kwani iko namna gani? Bwana asifiwe. Na nikasema, na hapo ndipo nitamalizia. The beginning of sin. Na watu wana shida wakisema mambo ya shetani. Shetani alikuwa hapo tangu mwanzo. Usikuje hapa uniambie shetani ndio alikuja. Ako. Hata hakosi. Haleluya. Shetani hata hakosi. Ni nani alimruhusu? Alimruhusu. Mungu akampatia revelation mzuri sana. Kain, nimeona uso yako imeanguka. Nimeona hufurahii. Na Mungu alikuwa very particular. Hakusema mambo ya Abel. Alimwambia wewe kazi yako ndio hii. Kazi yako ingekuwa mzuri. Ngoja nione. Kazi yako ingekuwa mzuri. If you do well. Verse 6. So the Lord said to Cain, why are you angry? And why has your countenance failed? Kwa nini uso wako umefanya nini?
Umeanguka. Ukifanya mzuri, si utaheshimika? And if you do not do well, usipofanya mzuri, dhambi iko hapo nje. Tera mundu ucio ungi mehia mena hau nja. Mwire atiriri, ndukamahingũrĩre mehia mau, ndukamahingũrĩre. Kain anaabua vizuri sana. Aha. When aha. Ebu ni gani hiyo? Aha. Sin lies in the door. Huh? No, at the door. Sin lies at the door. Hallelujah. Mwathani agocwo. Rũmena rwĩ nja yaku, marakara me nja yaku, thĩna wĩ nja yaku, mũrimũ wĩ nja yaku. Mwathani agocwo. And its desire is for you, but you should rule over it. Na wendo wa mũrimũ nĩ ũingĩre kũrĩ we, na wendo wa rũmena nĩ ũingĩre kũrĩ we. Ndũkarekererie, ndũkarekererie rũmena rũu rwĩke atĩa? Rũingĩre. Hallelujah. Kain hakusikia hiyo. Kain aliendelea na nini? Aliendelea na hiyo uchungu yake na hatred. Akaita brother yake, akamwambia kuja twende tukatembee. Akaenda akamuua. Bwana asifiwe. Angekuwa alitoa dhabihu ile acceptable ama a petition, kwa sababu Abel hakuwa anywhere. Na ndio ninataka tuangalie sana decision mingi sana tunafanya na mambo mingi sana tunatatua kwa hii dunia. Check, isikuwe kuna kitu inakuongoza, isikuwe kuna kitu baya ambayo inakuongoza, kwa sababu the moment hiyo desire imekuingia, the time Judas allowed Satan to enter him, alipomuingia, he did, alifanya hiyo mambo yote haraka sana, ndio aende asulubishe nani? Asulubishe Yesu. That desire ukiruhusu, if you allow poverty ikuingie, inakujaa kama flood. Unajua hii anga, tuongee mambo ya anga, ũngĩrekereria marakara maingĩre, maingĩraga na immediately. Akorwo wĩ mũndũ wa cukari kana wa pressure, ũkaririkana tũtawa tũrĩa ũnyuaga, tondũ nĩ waigua thakame ũrĩa yateng'era na nginya ũrugarĩ ũgakũingĩrĩra, ũkaigua ũrugarĩ mũingĩ mũno woka thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Mwathani agocwo. Tondũ ũndũ ũyũ rĩu nĩ weheana. So the operation itself ĩroka ta rĩu ũngiuga niĩ ndĩraigua ta ndĩ mũrwaru, na niĩ nĩ njugaga ũguo mũno. Mwathani atũrathime. Hallelujah. Nĩ njugaga ũguo mũno na ngoiga Ngai atũteithie kũ understand, tondũ niĩ ndĩ mũhunjia rĩ, ndirĩ ũndũ ingiuga ita practiceaga. I know kama vile nilianza kuamuka na kuelekea na kuenda wiki mzima, inahitaji uwe unajisemea vizuri sana, and especially ukiwa umeanza kuzeeka. Hallelujah. Hallelujah. Kwa sababu mwili hautaki.
Lakini unafurahi ukienda tu unakuta mwili ni mwili tu. Are we together? Ni mwili ulikuwa unakudanganya. And that's why I say these things are lies. Ukisikia ni kama unaumwa na kichwa. Wewe unasema kinagaunaga, hallelujah. Mimi nasikia kama ninataka kuumwa na kichwa. Hallelujah. Pepo ile ya kubeba kuuma na kichwa iko hapo, inakwambia hiyo, unasema ni kweli unaumwa na kichwa. Na usema ai, ona tikuigua ndĩraigua ta ndĩrarĩo nĩ kĩongo, nĩ ndĩrarĩo nĩ kĩ? Nĩ kĩongo. From there onward, enda ukatafute Panadol. Bwana asifiwe. Sijui kama Panadol ndio dawa ya kichwa sasa. Mimi kichwa haijaniuma for many years. Bwana asifiwe. But from there onward umeruhusu. So that means mechanism yote imeenda chini. Protection ile yote ya Mungu umeitikania. Mkiwa mnaitikania, si mnaenda na yule mnataka akuoe. Hallelujah. Yule mumeshikana mkono, muende pamoja, mnaenda pamoja. You have left the strength of God. You have forgotten Mungu ndio mwenye kukupatia nini? Nguvu. Hallelujah. So let us remember na tuelewe vizuri sana. Even if obedient is better than sacrifice. Hallelujah. Sacrifice is required. Now, ikiwa sacrifice ama dhabihu inahitajika, uitoe kamili. Hebu tusimame. Uitoe kamili. Bwana atubariki sana. Bwana atuwezeshe kushika hii neno na kuelewa vizuri sana. Maagano ile tumevunja. Haleluya. Ndio inafanya tunajiuliza, na kwani mambo yangu haikamiliki? Ya Mungu unakamilisha. Ya Mungu unakamilisha. Na unajua mambo ya Mungu ni rahisi sana. You just become faithful, you just become obedient. Na kile imesemekana ifanywe, keep the covenant. Keep the covenant. Hapa mimi hata mimi najiangalia na ninataka tujiangalie. Tumeshika kupata the covenant. Do we know kwa nini tunakuja kanisa? Kwa nini tuko na watu wetu nyumbani, mabibi zetu, watoto wetu? Why do we have them? Do you say like Cain, mimi sijui bibi yangu ako namna gani? How do you say that? Sijui mtoto wangu ako namna gani. Nani atajua? Ingekuwa, haleluya, haingekuwa jukumu ya Cain kujua brother yake ako namna gani. Mungu angemuuliza, si ndio? Mungu angemuuliza, where is your brother? You ask somebody, mtoto wako namna gani? Aya na kuu no urebi ule wake. Ako na huko na urebi ile yake, unamuescort hata na mapepo ile yake inaenda sababa kwa sababa. Na wewe ndio ukiingia kanisa bado unalia ataacha pombe lini? Ni nani amempatia askari wa kwenda naye? Si ni wewe umempatia askari wa kwenda naye wa kunywa pombe? Ndio askari mmoja umempatia. Because hatujaelewa to see them kama ni sisi tunawaona. Bibi yako ako namna gani? Wewe tiga utindoke njũrie ũhoro wa mũtumia wakwa. We are destroying our families. Unabomoa bibi yako, unabomoa bwana yako. Ona maũndũ ũtorĩtio no ũraria make. Ona ũtorĩtio nĩ mũndũ unaongea tu. Ni kama imekufika hapa, na unajua shetani anataka uwe unaitaja sana, ndio inawekwa kidole muhuri pap, ni hivyo vile yako pap, hivyo vile unasema ni vile wako. Take them out, watoe kwa jela zile tumewaweka. Tumefunga mikono ya angels, maraika. Tukoha moko ma maraika. Araika magĩrĩirwo gũkorwo makĩrora andũ aitũ.
Tata wanyu akorwo ahana atĩa? Tiga, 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 tiga. Ona ndingĩenda gũtũngana nake. My God. We are being called to be keepers. Angĩkorwo Ngai aroria Kaini mũrũ wa nyũkwa ekũ, nĩ kuonania Ngai nĩ aramenya mũrori wa Abeli nĩ Kaini. No Kaini oiga niĩ ti niĩ, karĩ niĩ ndĩmũroraga. Arĩ na brother ũngĩ. Abeli arĩ na brother ũngĩ. I am not my brother's keeper. Na kiugo kĩu kĩraekwo every day. Tiga gũtinda ũkĩnjũria ũhoro wa mami. Niĩ nĩ anogirie. Ona ndũmenyaga mamu wanyu nĩ akũrire. Rĩrĩa agũteng'eragia agĩkũnyitũkagia, agĩkwĩraga ũthiĩ thukuru, agĩkũimaga irio, mau nĩmo maũndũ marĩa ũririkanaga mũno. Mau nĩmo ũririkanaga. Handũ ha kũririkana atĩ nĩ akũrĩte, we nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmũrora. Let us see ourselves and reflect one more. Ngai atũrathime. Tukĩmenya ũhoro wa kũrorana. Where is your brother? Niĩ ndimũroraga. Ndũkananjũrie ũhoro wa my brother. That is a word from the devil. Na nĩwe ũkarũgama hau mathiko-inĩ ũkĩragwo brother ciake ciume haha, akorwo nĩ ũkahũrwo no mbica, ũhũrwo mbica. Unapigwa picha ya nini? Si usimame na neno ile umesema, awe si your brother kabisa. Are we there? Are we tuko hapo? Tunaelewa? Let us be awake. Tuamke tena. Hallelujah. Tuamke tena. Mwamko mpya wa maagano ambayo inasimama na ambayo tunasimama nayo. Tusiwekwe roho mbaya ya kujitakaza na kujiweka madoido ambayo haiko. Muthamaki mwega Baba witũ, we bless your name, we thank you. Wewe niwe Ngai witũ, King of glory. Wewe ndio unatutumikia. Wewe ndio umetuma Yesu Kristo ndio tuokoke, tuwe na nguvu na tuwe watu wa maana. Yes, you have made us to be here to take care ya kazi yako, tutoe nguvu ile umeiweka ndani yetu, ndio Yesu aonekane, signs and wonders zionekane za upendo na za vile tunawekaga maagano na vile tunakuwa watu wa kushikania mambo yako na kuendelesha injili yako na nguvu zile umetupatia. Tunakuabudu, tunakushukuru. Forgive us, O Lord. Tumeongea mambo baya juu ya mabibi zetu, juu ya mabwana zetu. Forgive us, O Lord God. Oh Jehovah, you are asking, where is your wife? You are asking, where is your husband? You are asking, where is your brother? Our response is, tutaangalia, tutawaendea, tutawatafuta, tutawaweka vizuri, tutaongea nao. Oh yes, hamashikia riboshikia manana masandaramo shidiama kama modiboshikia ribosia riboshika ribo ribosia na mashiki kenera. Lord God, forgive us from carelessness. Oh Lord God, betrayal. Oh King of glory, murder and destruction. Jehovah, because our makeup is your makeup. Our makeup is your makeup. We are not designed to destroy. We are not designed to murder. We are not designed to cheat. Oh Jehovah, we are designed to be truthful because you are truthful. Surely, oh Lord, forgive us. Forgive us.
We have let down you. We have not let down them. We have let down you. We have not obeyed. Forgive us. Give us strength to be able to stand again and to move as if we know you. Kama wewe ni Mungu wetu, tukiwa na nguvu, tukiwa watu wa kuchukua majukumu yetu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen.
Gũtirĩ.